Kwa hatua ambayo Marekani ameichukua,
Mhm.
kwa uchokozi ambao Marekani ameufanya,
Mm.
ilikuwa ni wazi kwamba ilikuwa ni kiongozi ambaye tayari ana chembe chembe, labda sijajua, labda ni busara za Xi Jinping.
Mhm.
Huenda tusema labda rais wa China ana aidha tuseme na akili kubwa kumzidi Marekani, au ameamua kufunika kombe ili mwanaharamu apite, au ameona wazi kwamba awalinde watu wake kwa staili hiyo, kwa sababu kumbuka vita hivi vingetokea endapo vingetokea hivyo vita, vita hivyo vingepiganiwa sio Marekani, vingepiganiwa nchini China,
Mhm. Ndio. Ehe. Okay.
vingepiganiwa nchini. Kwa hiyo manake hasara ingeingia kwa China. Na juzi watu wanasema oh, mlisema China ni dubwana likubwa, ndio.
Mm.
Nimesoma comment za wana IB wanasema oh, mbona mnasema China ni dubwana likubwa? Ndio, ni dubwana likubwa. Ni dubwana likubwa, lakini bado halijaamka.
Ndio.
Kumbuka tulisema mara ya kwanza kwamba Urusi ni lidude likubwa, ndio, lakini China ni lidubwana likubwa ambalo limelala.
Ehe.
Tulisema limelala, kama wanakumbuka vizuri, tulisema ni lidubwana likubwa ambalo limelala, bado halijaamka.
Mm. Mm.
Watu, mbona mnakuwa mnageuka geuka? Hapana, lile China ni lidubwana ambalo limelala, bado halijaamka, halijaanza kuamka bado.
Mhm.
Kwa hiyo China na mkono wa mbuzi, kwa maana kwamba kwa sababu ukiangalia Mwakilembe, huyu Nancy Pelosi, kama nilivyosema mwanzo, Nancy Pelosi hajaondoka Marekani kwa ruhusa ya White House.
Ndio.
Ikumbukwe hivyo.
Mhm. Mhm.
Nancy Pelosi hajatumwa Taiwani na Joe Biden. Nancy Pelosi amejiamulia yeye kama yeye kwenda Asia,
Mhm.
kwa sababu Biden ameonyesha wazi kwamba ni rais ambaye ana mapungufu makubwa, alafu ameshindwa kusimamisha kuonyesha uwezo wa Marekani uko wapi.
Sawa.
Biden ni mtu ambaye anapuliza puliza, anaongea ongea, lakini haonyeshi ile unajua ile picha ya Marekani, ile picha ya Marekani tumeiona jana juu hiyo jana tarehe ngapi? Kwa tarehe 3 Mwakilembe ilikuwa Tumeona jana hiyo tarehe 3 ndio tumeona picha halisi ya Marekani kupitia Nancy Pelosi.
Yes. Yes.
Kwa sababu ukiangalia pale wazi ni kwamba pale Nancy Pelosi amesindikizwa na ndege zaidi ya 20.
Mhm.
Yule mwanamama amesindikizwa na ndege zaidi ya 20.
Sawa.
Tena zile ndege hatari zile. Zile ndege hatari zile F-35 na B2 stealth bomb, hizi ndege zipo kama popo zile zaidi ya 20.
Ndio.
Na wakati huo huo huku baharini kulikuwa na aircraft carrier. Aircraft carrier moja zilikuwa kama tatu hivi.
Mhm.
Ilikuwa ile ya Lincoln, ilikuwa moja ya Lincoln pale, ilikuwa si moja si ya Kennedy, kama tatu hivi zilikuwa pale.
Mhm.
Aircraft carrier zipo pale. Wakati huo huo kuna submarine kama tatu
Mhm.
zimetega, ziko chini ya bahari zimetega. Sasa wakasema gusa, wewe unajifanya unaweza. Na ndio maana nisema hivi mara ya kwanza, nisema hivi kwamba
Eh.
Marekani hamuogopi China. Watu wanatakiwa wafahamu, yani wafahamu hivyo kwamba tunapokuwa tunachambua mambo, tunapokuwa China tuko China.
Mhm.
Tunazungumzia nafasi ya China na Marekani.
Sawa.
Sawa?
Mhm. Mhm.
Marekani hamuogopi Mchina hata kidogo. Hata kidogo. Na Mchina sasa hivi ndo sasa hivi anajitutumua sasa Mchina anajitutumua anavimba mbavu angalau kumwonyesha Marekani. Yaani anajitutumua lakini hajawahi kujipiga na Marekani.
Mhm.
Hajawahi kumtest Marekani, hajawahi kumtest. Kwa hiyo anajaribu kujitutumua.
Mhm.
Lakini Marekani huyu hamuogopi Mchina. Ndio maana ana uwezo wa kwenda mpaka pale, ameenda mpaka pale madege. Sababu kumbuka dunia nzima, yaani kipindi Nancy Pelosi anaingia pale Taiwan, sio?
Mm.
Vilitumwa kila aina ya virusi walitumwa, kila aina ya virusi walitumwa.
Ndio.
Lakini baadaye walivipangua ikashindikana, Nancy Pelosi akatua pale. Mwanamama huyu. Na huyu mwanamama watu wafahamu, huyu mwanamama ni mkorofi.
Mm.
Huyu sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida hata siku moja.
Ndio.
Huyu yaani wale waliovaa ile Amerika yenyewe sasa. Itakumbukwa huyu mwanamama Mwakilembe ndio aliyechana chana hotuba ya Donald Trump mbele ya bunge.
Si ndio? Ehe. Ehe. Yeah. Yeah. Mm.
tukufu lile la Marekani, ni bunge tukufu anyway, hivyo hivyo.
Yes.
Sawa?
Eh, eh.
Alichukua karatasi akachana chana
Mhm.
mbele ya kamera. Wewe mwanamke ambaye ana ujasiri wa kuchana chana hotuba ya rais wa nchi kama Marekani.
Ehe.
Kwa hiyo ni mwanamama ambaye ni moja, na mwanamama huyu ndo aliyeongoza vikao zaidi ya 4 vya kutokuwa na imani, na Trump. Mwanamama huyu ndo mwanamama ambaye amejaribu mara kibao kumuondoa Trump madarakani, huyu mwanamama.
Mhm.
Sasa kwa nguvu ya Marekani na China, sasa pale ndio tumeona sasa Marekani sasa ameanza kuvimba sasa kuonyesha, ameonyesha sasa kwamba yeye ni Marekani. Sababu tuende tuone.
Aha.
Nakumbuka Nancy Pelosi analindwa na usalama wa taifa, analindwa na CIA, analindwa na Secret Agency ya Marekani.
Mhm.
Na amri ya kumlinda, ile amri imetoka kwa wale the establishers, kwa wale wakubwa wenye nchi, sio kwa Biden, wenye nchi.
Sawa.
Unajua kuna wenye nchi Marekani
Mm. Mm.
wanasema mpelekeni mama huyo, lakini White House, ikulu ya Marekani, kuanzia mwanzo mpaka mwisho ilikuwa inapinga Nancy Pelosi kwenda kutembelea Taiwan, inapinga.
Mhm.
Sasa wakasema kwamba sawa, wewe Biden unaogopa nini? Yaani Mchina tumuogope Mchina?
Ehe.
Tumuogope Mchina sisi? Kama anataka vita hebu twendeni. Ndio unaona madege, manini, tena Nancy Pelosi amepelekwa na dege lile dege likubwa lile. Hivi unajua Mwakilembe, ulinzi ambao amepewa Nancy Pelosi,
Aha.
ulinzi ambao anapewa huko Asia huko, sawa, ni ulinzi ambao Joe Biden hajapewa
Mhm. Sawa.
na hajawahi kuota, na huenda Biden asije akapewa ulinzi namna hiyo.
Mm.
Katika ziara zote za Biden Ulaya zote hajapewa ulinzi kama ule. Ule ni ulinzi mtakatifu. Katika historia hatujawahi kushuhudia ulinzi wa namna ile kwa kipindi cha miaka isiyopungua pengine hata 20 iliyopita au 50 iliyopita. Hatujawahi kushuhudia.
Mm. Mm.
Sasa ulinzi wa kawaida hatujawahi kushuhudia ulinzi mkali wa namna ile kwa kipindi cha miaka 20 kama sio 30 iliyopita. Hatujawahi kushuhudia.
Sasa swali.
Ndio Mwakilembe.
Kwa hiyo Xi Jinping ni kuwa hawezi tena kuivamia Taiwan.
Sasa hapo iko hivi.
Aha.
Iko hivi Mwakilembe, ni kwamba unapochukua uamuzi wa kuvamia Taiwan,
Mm. Mhm.
labda Marekani hao wamekufa, cha kwanza.
Okay.
Yaani Marekani isiwepo kabisa.
Mhm.
Kumbuka katika hilo eneo. Na kumbuka hivi ninavyoongea na wewe, China wamefanya jaribio la kombora la masafa marefu katika maeneo hayo.
Mm. Mhm.
Hivi ninavyoongea na wewe wamefanya majaribio ya kombora. Yaani sasa sio wanamtisha nani? Wanamtisha nani? Sio wanamtisha Marekani.
Ndio.
Unajua pale China naishi, China hapambani na Taiwan. China anapambana na Marekani.
Okay.
Urusi hapambani na Ukraine. Urusi anapambana na Marekani.
Marekani, yes.
Kwa hiyo pale inachoonekana ni kwamba wazi kwamba China atakuja kuvamia Taiwan siku za usoni.
Mhm.
Hii watu wafahamu kabisa, hii watu walikuwa walifahamu kabisa. Mchina atakuja kuvamia Taiwan siku za usoni.
Mhm. Mhm.
Sasa siku sio nyingi, lakini pale Taiwan, pale tayari Taiwan inalindwa na Marekani, inalindwa na yaani hivi ninavyoongea na wewe wamekaa pale wanaizumu.
Na hapo hapo na swali lingine tena.
Ndio.
Marekani ana faida gani na kisiwa cha Taiwan mpaka akilinde kwa nguvu kiasi hicho?
Unajua Mwakilembe, historia inasema kwamba mwaka 1894 mpaka mwaka 1945 Taiwan ilikuwa iko chini ya Japan.
Mhm. Mhm.
Labda turudi na historia kidogo Mwakilembe.
Okay. Mhm.
Taiwan ni kisiwa ambacho wanaishi watu jamii ya China, jamii ya watu wa China
Sawa. Sawa.
ambao kwa 98% wanaongea Mandarin. Mandarin ni lugha inayozungumzwa na watu wengi zaidi wa China.
Mhm.
Mandarin. Na Taiwan hiyo miaka ya nyuma yote hiyo toka mwaka 1800 ilitawaliwa na Japan. Unajua Mwakilembe, Mchina huyu amepigwa sana na Japan. Ametawaliwa kwa kipindi cha miaka zaidi ya 200 na Japan.
Mm. Mhm.
Sawa? Sasa Mjapani amekuja kuachia wewe angalia Mwakilembe.
Mpaka China wanafanya mapinduzi ya kwanza, Chinese Revolution, Communist Revolution of China 1949, mwaka 1949 wanafanya mapinduzi. Taiwan haikuwa sehemu ya China.
Mhm. Mhm.
Taiwan ilikuwa ni sehemu ya nani? Ilikuwa iko chini ya nani? Ya Japan.
Mm.
Japan amekuja kuiachia China. Sasa sikiliza Mwakilembe.
Mhm.
Maeneo Japan amekuja kuiachia China baada ya kutandikwa na Marekani. Unaona?
Mm. Sawa.
Baada ya Marekani kumtandika Mjapani, ile Nagasaki na Hiroshima 945, ndipo Mjapani akasalimu amri.
Mhm.
Akakubali nini? Matokeo.
Yeah.
Alipokubali matokeo Mjapani, maeneo yote ambayo Mjapani alikuwa anashikilia yote akayaachia.
Mhm.
Alivyoachia yale maeneo yote yakawa mkononi mwa nani? Yakawa yako mikononi sasa mwa nani? Mwa Marekani.
Mm.
Ikiwemo kisiwa cha Guam
Mhm.
ambacho kipo kilomita kama 1111 kusini mwa Korea Kaskazini, ikiwemo kisiwa hicho cha Taiwan, ikiwemo Manchuria ambayo ni sehemu ya China mpaka sasa hivi.
Mhm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Sasa kisiwa hiki baada ya Japani kupigwa, Marekani na Uingereza wakawa wanakisimamia kisiwa cha Taiwan.
Mhm. Mm.
Na pia vile vile Mwakilembe,
Mhm.
mwaka 1949
Mhm.
baada ya China kufanya mapinduzi kujitoa katika mikono ya Uingereza, wakamuondoa kibaraka mmoja anaitwa Chiang Kai-shek. Chiang Kai-shek ni Mchina, alikuwa ni kibaraka yuko pale, aliyekuwa anaendesha ama anaongoza serikali ya manyang'au iliyoitwa the Kuomintang Government, serikali ya Kuomintang.
Mhm. Mhm.
Baadaye huyu Chiang Kai-shek aliyofurumushwa kule, aliyofukuzwa kule China, alikuja akakimbilia Taiwani.
Mhm. Mm.
Taiwani ikawa iko chini ya mikono ya Marekani na Uingereza, wameweka kibaraka wao yuko pale. Ukawa ndo mwanzo, na nataka nifupishe Mwakilembe, ukawa ndo mwanzo wa Taiwani kuwa chini ya uangalizi wa Marekani na Uingereza.
Ehe. Eh. Mhm. Mm.
Sawa? Sasa turudi nyuma kidogo.
Aha.
Kwa nini Marekani?
Eh.
Kwa nini Marekani ana maslahi gani pale? Sikia hii Mwakilembe.
Mhm.
Marekani ana maslahi pale katika Pacific,
Mm.
katika bahari ya Pacific yote.
Mhm.
Manake Marekani akishindwa kuidhibiti Taiwan, manake hatakuwa na uwezo, hatakuwa na ushawishi katika bahari ya Pacific.
Ndio. Aha.
Cha kwanza, hatakuwa na uwezo ama ushawishi kibiashara ama kiuchumi ama kivyovyote vile katika bahari ya nini? Ya Pacific.
Pacific, yes.
Sawa? Lakini pia kumbuka, kusini mwa Taiwan kuna nchi inaitwa Australia.
Mm.
Ni nchi pia ni bara.
Mhm.
Sawa, Australia. Manake Taiwan itakapokuwa katika mikono ya China, manake Australia hawana amani tena.
Mhm.
Mchina hataishia Taiwan tu,
Ndio.
ataanza kuja mpaka huko Australia. Nyinyi wakina nani huko, mnafanya nini nyinyi huko? Umeona? Lakini pia kumbuka vile vile
Eh.
Marekani vile vile mshirika wake mkubwa ambao ni Japan. Japan haitakuwa salama tena endapo tu Taiwan wako chini ya nani?
Mhm.
Ya China.
Ya China.
Lakini pia kumbuka vile vile Mwakilembe, vile vile Marekani huyu huyu, manake Mchina atazidi kuwa na nguvu zaidi
Mhm. Mhm.
swala la ulinzi na usalama katika mipaka yake. Sawa Mwakilembe?
Sawa.
Lakini vile vile Marekani, kumbuka Marekani ameshapoteza kisiwa cha Solomoni.
Mm. Mm.
Kuna kisiwa cha Solomoni ambao wanaishi watu weusi, nataka Moors.
Eh, sawa.
Wapo kule Solomoni, sawa?
Mm.
Maana ni kwamba kule kapoteza, na kule katika kisiwa cha Solomoni tayari jeshi la China liko kule.
Mm.
Alafu tena upande wa pili anapoteza tena upande wa nini? Upande wa Taiwan.
Taiwan.
Kwa hiyo ili Marekani awe salama kiuchumi na kibiashara, anahitaji visiwa kama Taiwan, kama Solomoni, kama Australia, kama Japan kwa ajili ya kucontrol biashara katika Pacific Ocean, bahari ya Pacific, ukanda huo.
Mhm.
Sawa Mwakilembe? Lakini pia vile vile Marekani ana visiwa vyo kusini Kusini mwa Taiwan kuna visiwa katika bahari ya India, kuna visiwa katika bahari ya hiyo ya China, kuna visiwa viko huku.
Mhm.
Visiwa hivyo Marekani anasema ni vya kwake. Hawakae watu. Anasema ni vya kwake. Na Mchina anasema ni vya kwake.
Ndio.
Wanagombania, sawa? Wanagombania. Kwa Mwakilembe visiwa na kila vile vile. Kwa nini Mchina anagombania Taiwan? Kwa asili miaka ya nyuma sana, kabla Japan hajavamia Taiwan, hajatawala Taiwan, kisiwa hicho kilikuwa ni sehemu ya China. Taiwan ni nchi ambayo inatambuliwa na mataifa manne tu duniani.